Tukizidi kuendelea bado na kigongo kikali ambacho kinafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Nizidi kukumbusha kwamba kabla sijaendelea mbele, kama ilivyokuwa ada pia ya Swahili Beat, lazima tuanze na kukukumbusha au kukunoa ubongo katika episode iliyopita ili tuende kwa pamoja sako kwa bako, yaani kama samaki na maji. Mimi ni OTKI OTK Classic TZ. Nizidi kukumbusha kwamba katika episode iliyopita tuliona mchungaji amekwenda kumtembelea Baba Karobo, na Baba Karobo analia sana kuhusiana na kumpoteza mtoto wake. Kwa hiyo mchungaji akamwambia kwamba nitajiingiza mimi katika maombi ya kumrudisha mtoto wako ambaye anaitwa Karobo. Atapatikana tu. Baba Karobo akabaki analia, mchungaji akaondoka. Lakini katika kipande hiki tunaonyeshwa kabisa kuna hao walimbwende wawili, wanawake wawili, malkia wa nguvu wanatembea. Sasa katika kutembea mwingine amevaa kama hiyo sijui hijabu sijui pajama, kama leusi fulani hivi, na mwingine amevaa kama kijola hivi dela hivi. Wampendeza kweli kweli. Wanatembea katika mitaa fulani hivi. Hii mitaa sio migeni kwetu sisi ambao tumeanza kutoka mwanzo tamthilia hii ya Baba Yangu Kipofu. Hii mitaa ni mitaa ile akina mwanadada ambaye anaitwa Nukti, mwanadada pia ambaye anaitwa Kibanio, lakini pia ni mitaa akina Baba Karobo. Sasa huyu mdada anatembea, wadada wanatembea. Katika kutembea tu mdada huyu akadai kwamba, mmoja mdada akadai kwamba nimechoka. Anamwambia mwenzie, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Mwenzie akamwambia jitahidi bwana, mbona tunaenda sio mbali sana, jitahidi basi tufike mpaka pale mbele. Huyu mwenguo nyeusi anamwambia basi jitahidi. Huyu mwanadada akasema hapana, nimechoka, siwezi nikaendelea. Sasa cha kufanya akamwambia basi tutafute sehemu upumzike. Walipoona mti tu wakasema basi tukapumzike pale. Kumbe ule mti una siri kubwa sana, yaani siri kubwa ambayo sisi tunayefahamu, ambayo tulikuwepo toka mwanzo wa tamthilia hii, tunafahamu huo mti una nini. Nikukumbushe kidogo, nikukumbushe kwamba huu mti ni ule mti ambao Mama Karobo alimleta Karobo moja kwa moja mpaka hapo kwenye huo mti, na akamwambia okota jiwe. Ukishaokota jiwe ulishike. Kwa hiyo Mama Karobo alipomwambia hivyo Karobo, kabla Karobo hajapotea, Karobo kweli akasema mama kweli mbona leo umenichangamkia? Akamwambia kawaida yangu mimi si unajua mama, okota hilo hapo jiwe lishike afu chuchumaa. Alipolishika tu Karobo lile jiwe akapotea katika episode zilizopita. Na katika kupotea Karobo, kwa Karobo ni kama ametupwa kwenye hilo jiwe, na Mama Karobo alilishangilia sana hilo jiwe. Mimi nilidhani jiwe hilo amelitupa, lakini kumbe bado hajalitupa, ameliweka hapo hapo kwenye mti. Kwa hiyo sasa huyu mdada katika sini hii au katika kipande hiki tunaonyesha kabisa anakaa katika hilo jiwe na kwenye huo mti, huo huo mti ambao siku ile ambapo Karobo anapotea ulikuwepo huo mti. Kwa hiyo sasa baada ya kukaa akakuta sasa sauti inasema usinikalie unaniumiza. Akashtuka. Akaamka. Baada ya kuamka akamwambia umesikia nini? Mbona unashtuka? Akamwambia jamaa wangu hujasikia kitu chochote? Akamwambia sijasikia. Akamwambia mimi mbona nimesikia kama kuna mtu anasema naumia. Acha uongo bwana, wewe umechoka. Akamwambia kaa tena tusikie. Alivyokaa tena akakuta sauti inasema usinikalie unaniumiza tena. Akasema hili ni wenge au vipi? Mbona hatuelewi? Basi kaa mara mwisho tuhakikishe. Unajua ni watu kuhakikisha bana. Kuhakikisha vitu lazima uhakikishe kina usalama ndani yake au hakina usalama. Baada ya kukaa mara tatu akakuta yani jiwe linaongea vile vile usinikalie unaniumiza wewe. Ehe. Hapo kila mtu akashika 50 zake, 150 gear accelerator down. Kimbia spidi 100. Akakutana na mwanadada ambaye anaitwa Zujati. Zujati akamwambia Zujati, tumesikia kitu cha ajabu kabisa, tukikaa pale wanasema eti unaniumiza. Zujati anamwambia yenyewe marafiki zangu toka muda mrefu na wafahamu ni waoga lakini pia ni waongo. Akamwambia kweli Zujati, tunaomba twende wote. Zujati akamwambia jiwe, unasikia sauti ya mkubwa au ya mtoto au ya mama ya mbabu? Akasema sauti ya mtoto wa kike inasema usinikalie unaniumiza. Zujati akasema twende basi. Wakashika kiguu na njia, wakaanza kwenda, lakini huku director anatupeleka katika mazungumzo ya wapenzi wawili, yaani mke wa Baba Karobo pamoja na mchepuko wake ambaye anaitwa Fashion. Fashion anamwambia kwamba kweli wachungaji wana nguvu, kwa sababu nilivyoenda kuwajaribisha nimepigwa kombola moja, nimedondokea Mombasa. Jamani, demu anamwambia sasa, huyu Mama Karobo anamwambia kwamba vipi kuhusiana sasa na wewe kushindwa, tumeunganisha nguvu bado umeshindwa, kwa hiyo sasa inatakiwa tufanyaje? Mwanaume akasema hapa hakuna cha kufanya, yani hapa ni kufanya kitu kimoja tu. Inatakiwa twende kwa mganga, mganga Doko ataweza kutusaidia hili tatizo. Mama Karobo akamwambia hapana, kwa mganga Doko ni mbali, lakini pia kwa mganga Doko ndio huyo ambaye alishindwa mara ya kwanza. Mpaka tumekuja mara ya saizi ya mara ya pili, bado mganga huyu anaonekana kama ameshindwa.
Mwanaume ikabidi Fashion akabidi aendelee kumbembeleza Makalobo kusema kwamba hapana bana, saizi tutakuwa wapya kabisa, lakini pia kuhusu umbali kwenda kwa mganga Doko tutapotea tu, kwa sababu tuna uwezo wa kupotea na kutokezea, yani boom bang kama umeme tu wa TANESCO. Kwa hiyo Makalobo akasema kama hivyo basi itawezekana, it is okay but lakini tutaweza kufanikiwa. Akamwambia tutaweza kufanikiwa, hakuna shida yoyote. Mama Karobo akasema kwamba mimi nina hasira na wachungaji hao, yaani mimi sipendi kushindwa, lazima mchungaji nimuue. Sini yetu inakatia hapo. Kweli Makalobo ataweza kumuua mchungaji pamoja na mtumishi, lakini pia kweli mchungaji ataweza kufanikisha ule mtego ambao Kalobo ameingia katika mtego wa mama yake kwa kupotea. Na Kalobo anakula nini? Anafanya nini huko aliko? Aidha amekufa au hajafa. Tunamwombea mema Kalobo huko popote alipo. Majibu yapo kwa mchungaji Chiko. Je, anaweza akamrejesha Kalobo katika awali yake? Au anaweza akamrejesha Kalobo katika maisha yake kila siku akamwona babake? Hakika inaumiza sana na kusikitisha. Dondosha comment yako katika comment section. We call me back OTKI OTK Classic TZ.